Refresh.
Well, it's another money-making Monday kwenye Refresh ya Wasafi TV once again. Ladies and gentlemen, tunakutana tena kupeana zile updates za kila kinachoendelea kwenye entertainment industry as usual. And kwenye Refresh leo ame step in bonge moja la video director kutoka hapa Tanzania, namzungumzia TRAVELLA. And of course, speaking of TRAVELLA, we know sasa hivi Kwetu Studios mnafanya kazi na The Mafik. Now we want to know all about it. Yani ilikuwaje mpaka The Mafik mkaamua kufanya nao kazi? Because we know before The Mafik walikuwa wapo King Empire, ndo walikuwa wanafanya kazi pale chini ya record label hiyo, but right now wanafanya kazi na Kwetu Studios. How did this all happen?
Mimi wasanii The Mafik nilianza kufanya nao kazi ya kushirikishwa kwenye nyimbo ya Ben Pol, so nikawajua, lakini kabla ya hapo Hamadai na Rhino tulishai kukutana kipindi cha nyuma studio, wakati wakiimba kwenye bendi nini. Hamadai wakati anafanya kazi na Shilole nifahamu. Kwa hiyo nimewafahamu kwa muda mrefu, lakini walikaa benchi karibia takriban mwaka mzima hawajatoa ngoma wakiwa kwenye management ya iliyopita. Umeona? Kwa hiyo baadaye wakaona tutafute njia mbadala ya kuweza kusogeza kazi zetu, kwa sababu wanajikuta kwenye ratiba ndefu ambayo hawaendi, hawasogei, na ni kundi ambalo lilikuja kwa kasi sana. Wakaja kutu approach wakasema bwana, tunahitaji tufanye kazi na nyie nini na nini, wakatueleza as proposal, bwana sisi tuna hivi na hivi, tutadeliver hiki kitu na hiki kitu mtapata faida hivi na hivi na hivi. Umeona? Sisi tukaona ni biashara. Umeona? Lakini wasiwasi ukawa itakuwaje biashara wakati wametoka sehemu ambao kuna nafasi, yani wanaweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Umeona? Na je, kweli wametoka? Kwa sababu rumors za wasanii wengi wanaweza kaita rumors za hivyo, kweli hajatoka. Umeelewa? Kwa tulichokifanya, tukaambia sisi tunahitaji kuongea na uongozi wenu ambao mlikotoka. Umeona? So kabla sisi hatujaenda kwa approach, wao wakawa wamemuelezea mlezi wao Solomon. Solomon akafurahi idea yao, akatuita, tukaenda tukazungumza naye, akatupa baraka kwamba yeye ni mlezi, so tunaweza tukaendelea na project zetu. Lakini labda nikueleze, Solomon ni mlezi na ndio mtu ambaye alianzisha lebo na aliwatoa wale watoto kutoka mtaani. Umeelewa? Kwa hiyo still yeye bado anabaki kuwa mlezi. Yaani hatuwezi kusema kwamba baba sasa katupa watoto wake alafu tunamtoa. Hatumtoi, yeye anabaki kuwa mlezi. Lakini yeye hataki kuhaso kwa ajili ya, yani aone The Mafik wana haso kwa ajili ya mziki wao. Yeye hataki kuingia tena mfukoni kusema sasa mimi nalipia video, mimi nafanya nini, labda muende sehemu fulani, labda photoshoot. Yaani hiyo yeye amejivua. Kwa sababu bwana, sikilizeni, tengenezeni pesa mjiendeshe wenyewe. Na wao wakaangalia njia sahihi ya kujiendesha wenyewe, lazima wawe na good management, lakini pia wawe na sehemu ambayo ni rahisi wao kazi zao kutoka kwa wakati.
And speaking of The Mafik, by the way, kwenye recent interviews ambazo wamekuwa wakifanya, wamekuwa wakijionyesha ni vijana fulani hivi ambao wanajiamini sana, especially ukizungumzia kwenye upande wa wao kuzungumzia record label yao ya nyuma, kwamba wamewafukuza kazi ma managers, kwamba wao ndo CEOs, there is a lot going on. Haiwapi nyie uoga labda inaweza ikacomplicate biashara yenu, na kwa huko mbeleni labda kitu kama hiki kikatokea kwenu pia?
Unajua kwenye mziki hizo ni challenge afu zipo. Umeona? Na huwezi kuogopa kwa sababu mtu ametoa maneno ya kutambiana au ya maneno fulani ambayo yanachukiza. Ukijua kabisa hii ni game na uko kwenye competition, kwa hiyo you have to accept hizo challenge ambazo zinaweza zikaja time yoyote, na sio tu kwa The Mafik, kwa watu wengine pia zinaweza zikaja. Umeelewa? Kwa hiyo in a way kwamba unaweza ukaichukulia serious, lakini ukaichukulia kama ananijenga zaidi. Umeelewa? Anafanya niimarike zaidi. Na uzuri pia wao walichoenda kukiannounce, umeelewa? Ndio nafikiri inaweza ikaleta shida. Lakini kama mtu mzima, kama unajua kwamba mziki umefika wapi, unaweza ukaelewa. Lakini pia mimi kwa kazi ambazo nimezisikia The Mafik na nilivyokaa nao, nilivyowasoma tabia zao na nini, naona kwamba ni kundi ambalo litakuja kusumbua sana. Yaani naona vision ya sio miaka mitatu tu, miaka mmoja miwili mbele wanaweza kawa ni noma sana Bongo.
But also aside from that, juzi kati mama yako kwenye moja kati ya interviews alidai kwamba hapendi kuona video za Kitanzania, especially upande wa wadada wakivaa nusu uchi and stuff like that. We know wewe ni video director, unafanya kazi na video vixen wengi, warembo wengi, and wengi wanavaa hivyo nusu uchi and stuff like that. Haikupi wakati mgumu ukiwa una shoot vile unajua kwamba mama hapendi?
Sasa uzuri sio mama yangu tu, wazee wetu, yani watu wazima wengi hawapendi, umeona. Ni vile tu ni kwamba si tunafanya kazi za wateja wetu, na sometimes unaweza ukapewa script na mteja wako anachokitaka wewe ukifanye, na ukumbuke usipo deliver manake kesho harudi kwako wewe, unakufa kibiashara, umenielewa? Lakini pia mbali na wazee, pia serikali pia BASATA hawapendi kitu hicho, na kuna sheria kabisa, umenielewa? Na ukiangalia pia kwa kipindi hiki cha sasa hivi, media nyingi zimepunguza, yani kwa kiasi kikubwa wasanii pia na wenyewe wanaogopa ile kufungiwa, kufanya nini. So zile ambush zile watu wanaziogopa. Sometimes unaweza kaenda hadi mahakamani kwa ajili ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo media zinaogopa, wasanii pia nao washaanza kuogopa. Kwa hiyo tunapokwenda sio pabaya, tofauti na kipindi cha nyuma. Nazungumzia mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu nyuma, zilikuwepo hizo video za hivyo sana, kwa sababu kizazi cha sasa hivi, unajua dunia sasa hivi imebadilika, sio ya wazee wetu tena. Sasa hivi kuna dunia ambayo ina mitandao ya kijamii na nini, kuna watu ambao wanapenda hivyo vitu. Kwa hiyo ili kuwarudisha kwa kwenye mstari mmoja inahitaji muda pia.
Refresh.